Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana, kwenye ile site ya Kimara Bonyokwa. Ni site ambayo tulisema ni ya msanii wa Singeli. Wengi wamekuwa wakiotea otea, lakini kwa sasa hivi tunapoelekea nitamtaja ni nani. Tunaelekea kwenye kufunga, alistop kidogo. Alistop kulingana na ratiba zake. Kwa sasa hivi amenishtua tena, lengo tumekuja kuotesha gata, ile concrete gata, kwa sababu ni nyumba ya hidden roof. Kwa tumekuja kuotesha gata, lakini tulishaijenga, ilianza nayo tangu msingi, tulishaijenga tukaotesha slabu hizo kama ambavyo unavyoona, ile balcony ya pale juu kwa ajili ya yeye kupanda kwenda kubarizi ile pale. Kwa hiyo vitu vingi tushavifanya kwenye swala zima la ujenzi, lakini kwa muda ambao tumestop na muda ambao tumerudi, kuna nyakati nyingi zimepita, kuna mamvua yamenyesha, kuna kila kitu ambacho kime happen, lakini ukitizama nyumba yangu bado ipo strong, haina crack hata moja. Huu ndio utofauti wangu mimi na watu wengine, na hii ni kwa sababu huwa nikijenga naboresha msingi wangu. Umeona bwana, mimi uwaga sipendagi kazi mbovu, na hii dhamana hii kazi nadhani mnajua wasanii walivyo. Yeye ni msanii, kwa hiyo muda mwingi hayupo site. Mimi tangu nimeanza ujenzi nadhani amekuja mara mbili tu. Kwa hiyo stress yote ya kazi ilikuwa kwangu mimi. Na maana kama ingekuwa ni kuweka ratio ndogo, sehemu ya kuweka nondo ndogo ningeweza kufanya, lakini kazi zangu haziniruhusu mimi kufanya hivyo. Na ndio maana unaona mpaka leo nadumu kwenye game. Umeona bwana eh? Kwa msingi wangu ndo kama huo. Hapa ni sehemu ya mbele, nitashindwa kupandia hapa kwa sababu ya huu urefu, nitapanda kwa nyuma ili kwa wadau wapya ambao hawakupata bahati ya kuweza kuiona hii nyumba tangu tukiwa tunaianza, wanaweza wakataka kujua ndani kuna nini na nini. Hii ni nyumba ya vyumba vitatu ambayo ni ya hidden roof, japokuwa kiwanja chake kilikuwa ni kidogo, kwa hiyo tukai minimize ili kuweza kubalance eneo lake na hii nyumba, kwa sababu ni nyumba ambayo alikuwa ameipenda. Umeona bwana eh? Na ndio maana kwa huku pembeni unaona kuna kitu tumekiotesha hakipo kwenye ramani, lengo tuweze kuongeza chumba. Viwanja vya Kimara Bonyokwa nadhani mnavifahamu. Hiki kiwanja kilikuwa kina kama kisambusa fulani, umeona? Kina kama kisambusa. Kwa hiyo kwenye hichi kisambusa chake tumeweza kukitumia vizuri, tumeweza kuongeza kitu ambacho tumeongeza choo. Kwa hiyo kile choo ambacho kipo kwenye kile chumba kinakuwa ni chumba chote. Choo tumekitolea kwa pembeni, yani tumetoka kwenye mfumo wa ramani sasa. Umeona bwana, huku ni sehemu ya nyuma. Kisehemu tulichokiongeza ni hiki hapa. Kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi zima la kuweka concrete gata, lile gata ambalo litakalokuwa linapokea maji. Na ndio tupo kwenye hiyo step, na kwa sasa hivi tunapambana nayo. Kwa hiyo mimi nitapitia mlango wa uani ili niweze kukupa information mbalimbali kuhusiana na mikato ya hii nyumba. Hapa ni sehemu ya baraza ya uani, na nikiingia hapa ni sehemu ya jikoni, lakini naomba nianzie huku. Naomba nianzie huku ili walau uweze kupata picha. Mimi nimetokea kule chini na hii ni sehemu ya baraza ya mbele. Umeona bwana, hii ni sehemu ya baraza ya mbele. Hii nyumba kama kuna sehemu ukiingia ukikutana na crack, shusha comment hapo yoyote, nimeiona crack. Umeona bwana, ubora wa kujenga nyumba bora ni ile hali ya wewe kuweza kuposti nyumba anytime. Imepita mvua, zimepita nini, una post. Bimu yangu nadhani mnaiona, bimu imenyoka, haina shida yoyote. Kwa hiyo hapa ni sitting room. Hii ni sitting room. Nadhani unaiona. Narudia tena, ili eneo lilikuwa dogo na ramani aliipenda. Kwa hiyo kuna vitu tumevipunguza ili kuweza kupata, lakini sitting room yake haina udogo huu, yenyewe ni pana, lakini yeye kwa nafasi yake inamtosha sana. Alafu kwa pembeni hapa kuna dining. Hii ni dining ambayo ukuta huu hapa tunauvunja, tunaongeza dining, kwa maana hii yote itakuwa ni dining sasa. Umeona bwana eh? Tuliongeza kwa kule kulingana na kiwanja chake kilikuwa kinasoma hapo, lakini wenyewe walikubaliana kwa baadaye tukaongeza ukuta wa nje tukapata dining ambayo kwa sasa hivi itakuwa kubwa. Kwa hiyo ukuta huu hapa tutakufa huu. Halafu ukienda hivi ndo unarudi kule jikoni sasa ambapo ni hapa. Halafu hapa hivi kuna store. Hii ni store. Kitchen store ndo hii hapa. Hili ndo jiko, huku unatoka mlango wa uani ambapo nilipoingilia. Ukirudi hapa unaenda koridoni ambapo moja kwa moja unaenda vyumbani sasa. Ambapo hapa kuna chumba na choo ambacho choo chake ni hiki hapo. Chumba na choo ambacho choo chake ni hiki hapo. Alafu ukija huku halikadhalika na kwenyewe kuna vyumba, lakini kushoto kwangu hapa kuna public toilet ambayo ni hii hapa. Hii ni public toilet. Hapa kutakaa sinki, alafu mlango wa chooni utakaa kwa hapo, Choo kitakuwa ni hiki hapa. Ukija huku ndo kuna chumba single. Hii ni chumba single ambayo ina dirisha mbili. Kwa huyu atakuwa anaenda pale kujisaidia kupata huduma ya choo. Halafu ukija kwa hapa hivi ndo kuna chumba cha mshua ambapo anakuwa na kama kikorido chake, alafu unakunja hivi, hapa kuna mlango. Kwa hiyo hiki chote kinakuwa chumba. Ule ukuta niliosema umeongezwa kwa sababu kichumba kilikuwa kidogo, kwa hiyo tumeongeza ukuta ule pale, kwa hiyo ambapo palikuwa ndo choo. Kwa hiyo sasa hapa pata ukuta huu tunavunja, ndio maana unaona tofali hazijajengwa juu. Ukuta huu tunavunja, kwa hiyo anakuja chumba chake kinakuwa kina ukubwa mpaka huku. Kwa hiyo kinakuwa kinaanzia huku. Kwa hiyo dirisha tutaliziba kwa sababu inakuwa sio tena la chooni, tutaliziba. Alafu mlango sasa wa chooni tutakuja kutoboa aidha hapa ama hapa, popote vile mwenyewe atakapokuwa anahitaji. Au kama mwenyewe naweza nikamshauri pia akataka labda hii iwe changing room, alafu hapo ndio kuwe kuna mlango wa kwenda chooni ambao kwenye kile kichumba nilichokiongeza it's okay. Akabaki na kichumba chake hivi hivi, akaweka tu kitanda, alafu mambo mengine yote akaweka humu. Pia ni sawa, unaweza kushusha komenti zako nini ni bora zaidi hapo. Bwana, kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea kusuka ili zoezi letu la gata. Baada ya hapo sasa tutaanza zoezi la kupaua. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.